Everything is safe, isipokuwa ni vitu zimechomeka vitu kadhaa.
Now, Machakos Governor Wavinya Ndeti has warned the criminals who intend to hijack peaceful protests by Gen Z. Speaking in Mbiuni Chiefs Camp, where she launched a 35 million shillings locust emergency response program, the governor said Machakos residents were fed up by activities of criminals who have been masquerading as peaceful protesters to rain terror on innocent and peace-loving residents. She added that she was aware that political leaders have been bribing youth to unleash violence and destruction. The Locust program will benefit farmers groups in four wards, including Mbiuni, Matungulu North, Kivaa, and Masinga Central.
Haya.
Your Excellency, hadi hapo
Alama tiele ni hapa mikandoni. Hapa mikandoni kwa imu kuna visa.
hapa Mikandoni wako hapa.
Kuna wanasiasa wameingililia maneno ya Gen Z na kutuma wakora wakuja kuharibu mali zetu. Tunawaambia Machakos, we have had enough. If our children want to demonstrate, let them demonstrate in peace because we know them, na watoto wetu sio wakora na wapori vitu za watu. Tumesikizana? Kwa hivyo maneno ya kuja kuharibu vitu za Machakos mkome. Kuna wanasiasa pia wa hapa Machakos na wanajulikana. Wanajulikana. Wale wanaanza kuokota, kuchukua vijana huku, wanawadanganya, wanawapatia pesa wakuje kuharibu mali. Wanasema watakuja kunisalimia. Vijana, mimi sina shida na nyinyi. Mkija kwangu hata nitawapikia chakula. Mimi ni mama yanyu, siwaogopi. Me, I don't fear the youth, bwana. They come to me, I am their mother. I will sit down and talk to them. They will tell me their problems, and by the grace of God, I will solve them.
Now, education.